Hujambo na karibu. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kushikilia kuwa hana hatia kufuatia kuondolewa kwake madarakani kupitia mchakato wa mashtaka ya kihistoria uliopitishwa na bunge la kitaifa na seneti. Katika mahojiano yake ya hivi punde na NTV, Gachagua alieleza masikitiko yake akisema kuwa madai dhidi yake ni ya kisiasa na hayakufuata misingi ya haki. Aliwaambia Wakenya kwamba wasikuwe na wasiwasi, bado ako ngangari kisiasa na hatakubali kudhalilishwa kwa njia yoyote. Kuhusu mpango wa serikali wa kubadilisha mfumo wa NHIF kwenda SHA, Social Health Authority, Gachagua alitoa madai mazito akisema kuwa mchakato huo umeharakishwa kwa lengo la kufuja fedha za umma. Alisema, mpango huo haujazingatia maslahi ya mwananchi bali ni hali ya kifisadi zinazolenga kulaghai hazina ya umma. Aidha, Gachagua alifichua kuwa uhusiano wake na Rais William Ruto umebadilika kwa kiasi kikubwa. Alisema kwamba awali alijaribu kumshughulikia Rais Ruto kwa misingi ya Kikristo, lakini sasa anaamini kuwa kuna haja ya kutumia mbinu za kisiasa kwa hali yoyote ile. "Nikipewa nafasi, nitamshughulikia kama mwanasiasa. Unaposhughulika na mwanasiasa, hufai kumwamini mtu yoyote," alisema Gachagua kwa msisitizo. Hatua ya kuondolewa kwake imeibua mjadala mpana wa kisiasa nchini, huku baadhi ya viongozi wakimtetea na wengine wakionekana kuunga mkono uamuzi huo. Gachagua, hata hivyo, alitoa wito kwa wafuasi wake kuwa watulivu na wavumilivu hadi atakapotoa dhamira yake ya kisiasa ijapo Januari mwaka ujao. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.
Unatafuta jukwaa bora la kufanikisha ujumbe wako? Kifagio Media Team ni chaguo lako nambari moja kwa matangazo, habari na maudhui ya kuvutia. Kwa nini utuchague? Timu yetu imebobea katika uzalishaji wa matangazo yenye ubora wa hali ya juu. Tunafikia maelfu ya watazamaji, wasikilizaji na wafuasi katika mitandao kila siku. Tunaendesha kampeni kwenye mitandao ya kijamii kwa matokeo bora zaidi. Tunaweka jamii yako mbele na habari, burudani na uhamasishaji. Karibu uitangaze biashara yako nasi. Biashara yako inastahili kutambulika. Tunakupa nafasi ya kutangaza kwa gharama nafuu huku tukihakikisha ujumbe wako unawafikia wateja sahihi. Tunatoa matangazo ya biashara, kampeni za uhamasishaji, matukio ya moja kwa moja, live events, ushirikiano wa maudhui. Wasiliana nasi leo kwa nambari zetu 0742 690 581 au 0100 929 586.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.